Msanii nguli wa mziki wa kizazi kipya nchini Diamond ama maarufu kama Platnumz jana amewaongoza wasanii wengine kutumbuiza katika uzinduzi wa kampeni ya usafi ya mkoa wa Dar es Salaam iliyozinduliwa jana na mkuu wa mkoa huo Hamis Suleiman anaarifu zaidi.
Wasanii hao wa muziki wa kizazi kipya pamoja na wale wa filamu walitumia vipaji vyao katika kufikisha ujumbe kwa wananchi waliojitokeza kuhakikisha maeneo na makazi yao yanakuwa masafi ili kukabiliana na magonjwa mbalimbali yakiwemo ya milipuko, lakini pia kupendezesha mazingira wanayoishi. Hali kadhalika mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda hakuwa nyuma, naye alipanda jukwani na kuanza kuimba ili kuungana na wasanii hao katika kufikisha ujumbe kwa njia ya sanaa ya muziki.
Magufuli kataka usafi, wanafunzi tupende usafi. Makonda kataka usafi.
Lakini pia wasanii hao kupitia vipaji vyao walitoa ujumbe mbalimbali katika kusisitiza suala la usafi wa mazingira katika jiji la Dar es Salaam.
Tufanye usafi jamani, hata kama nyumbani ni maskini. Sio Raymond tu, hata Diamond kaja na mimi. Ndio maana hata mtaani watu wengine wanamuita jini. Sisi tunachofanya ni kutibu vidonda. Kwani Dar es Salaam ni ya nani? Ya nani?
Kwamba vijana wote tumejitoa kwa mioyo yetu, sio kwa sababu kumsaidia Makonda au kwa sababu tunamfahamu Makonda, ni kwa sababu kwamba usafi ni sehemu ya maisha yetu, au sio wakuu? Kwa hiyo ikiwa usafi ni sehemu ya maisha yetu, mimi natokea Manzese. Manzese nafikiri inaongoza kwa uchafu, lakini naamini mimi nikipiga kelele na wana wengine nyuma wakipiga kelele, Manzese itakuwa kama mbele, au sio?
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Mwisho.